Name is Uncle Yusuf, tunakutana tena kwenye kipindi cha Bongo na Bongolala. Swali langu leo linasema hivi, kuna sayari ngapi duniani? In short, duniani hakuna sayari kwa sababu dunia yenyewe pia ni sayari. Kwa mfumo wa ulimwengu kuna sayari 9 zipo ulimwenguni, ila duniani hakuna sayari. Njoo tukutane, hichi ni kipande cha Mwananyamala A. Tutabidi kuuliza watu kadhaa tujue, je, ni wabongo au bongolala? This is my time. Endelea kusubscribe na kulike channel yetu. Hii ni Bongo na Bongolala. Nimekutana na mjomba, naomba nimuulize swali. Unajua huyu ni mtu mzima na lazima atakuwa na majibu ya kutosha. Mjomba, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Salama. Unakujua kama nani?
Hapa wananijua kama Waukae.
Waukae. Ah, jina maarufu sana hapa.
Jina maarufu.
Mimi mjomba nina swali moja, naomba nikuulize. Hivi duniani kuna sayari ngapi?
Sahali? Sahali ni nini?
Eh?
Ni nini sahali?
Sayari ni nini? Kuna majua, manyota, mamwezi. Uona ashumu duniani zipo sayari ngapi?
Ni nyingi tu lakini sielewi kama kuna sahali.
Ama yeah. Asante mjomba wangu. Mjomba amesema haelewi. Huyu ni mzee wa ukae hapo Mwananyamala. Dada, habari?
Salama, habari?
Salama. Unakujua kama nani?
Naitwa Hadija.
Hadija.
Mm.
Hadija dadangu, mimi nina swali.
Mhm.
Naomba nikuulize swali langu moja. Linasema duniani kuna sayari ngapi?
Duniani kuna sayari ngapi? 9.
Dadangu kasema duniani kuna sayari 9. Nitajie mbili tu.
Mercury na Pluto.
Dadangu amesema duniani kuna sayari 9. Ya kwanza ni Mercury na ya mwisho ni Pluto. Na nimemwomba mbili tu. Asante, tuendelee kusikiliza. Hii ni Bongo na Bongolala. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unakujua kama nani?
Shabani.
Kama Shabani. Bwana, mimi Shabani nina swali moja naomba nikuulize. Duniani kuna sayari ngapi?
Mtihani mjomba. Hebu niulize swali lingine.
Swali lingine. Unajua tunaazimisha siku ya kuzaliwa kwa Nyerere lakini hatujui ni tarehe ngapi?
Mjomba hapo tumeshindana hiyo. Anuari njoo mjibu kwanza.
Naona amemuita msaidizi wake. Tunaendelea. Lakini naomba nikuulize swali moja la mwisho, si ndio? La mwisho kabisa. Dume la mbuzi anaitwa beberu, la ng'ombe?
Dume la mbuzi ndo ameberu.
Dume la ng'ombe anaitwa nani?
Du.
Bado. Anuari anasema bado haelewi, nikupe la mwisho.
Hapana, hebu nijaribu na Anuari mara moja.
Ah, bro, njoo usaidie, njoo usaidie, njoo usaidie. Anuari. Ah, poa. Msaada ni wa Anuari, ndo anakuja kuokoa jahazi. Bwana, mambo, najua unaitwa Anuari kwa sababu bro kashakutambulisha. Mambo vipi Anuari?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana Anuari, swali langu ni moja ambalo kaka kaomba msaada kwako. Linasema duniani kuna sayari ngapi?
Sayari zipo 9.
Zipo 9.
Ndio.
Umetisha kinyama, nitajie mbili tu.
Kuna Egypt na nimefeli hapo.
Ehe. Umeveli. Amesema Egypt na itakuwa na Malawi. Au sio? Amesema huko kwani Egypt na Malawi. Mwanangu ametisha sana, kuna sayari 9, akasema ya kwanza ni Egypt, ya pili mimi nimemuongezea Malawi. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Unakujua kama nani?
Gift.
Gift, yani zawadi fulani hivi amazing kweli.
Na
Bro, mimi na swali moja naomba nikuulize. Duniani kuna sayari ngapi?
sayari 9.
Sayari 9. Nitajie mbili kati ya hizo 9.
Dunia na Mars.
Dunia na Mars, na zote tunazo duniani. Umetisha kinyama bro wangu.
Asante sana.
Anasema kuna sayari 9 na zote ziko duniani, kuna dunia na Mars. Tuendelee kuishi nayo. Kama sio Mars, tunaweza tukaweka na nyingine. Fresh wanangu. Ema Mercury manini. Bado niko Mwananyamala A, tunazidi kutafuta mjibu wa swali letu. Nimekutana na bro hapa. Bro, mambo vipi?
Safi, mambo.
Fresh, unakuita nani?
Wanaita Geoffrey.
Unakuita Geoffrey.
Eh.
Bwana Geoffrey, mimi na swali moja. Linasema kwamba duniani kuna sayari ngapi?
Kwa kweli sijui.
Haujui.
Eh.
Nataka kukadiria.
Kwa kukadiria hata sijui kusema kweli.
Ukiangalia hivi angani unajua kuna misayari kibao.
Ndio hivyo.
Au sio? Fresh. Jamaa Geoffrey kasema yeye hajui chochote kuhusiana na dunia na sayari yetu. Nimekutana na mdogo wangu, naomba aokoe jahazi kwa sababu muda si mrefu katoka shule. Dogo, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Baba, unaitwa nani?
Elia Melkiori.
Unaitwa Elia McJohn. Bwana Elia, mimi naomba nikuulize swali. Duniani kuna sayari ngapi?
8.
8. Nitajie mbili tu.
B. Zebaki na Dunia.
Zebaki na dunia.
Eh.
Zote hizi ziko katika muhimili wetu.
Eh.
Ndio zinaleta usiku na mchana.
Ndio.
Ah, mwanangu umetisha kinyama zebaki. Fresh. Mpe salamu mtu mmoja tu unayempenda, msanii yeyote unayempenda, mwambie una miss kumuona.
Diamond.
Diamond, angalia kamera mwambie Mondi mimi nataka nikuone.
Mondi nataka nikuone.
Au sio?
Eh.
Fresh mwanangu, anataka kumuona Mondi. Fresh.
Fresh.
Unakujua kama nani?
Hapo anaitwa Shukuru Nasoro anaitwa.
Shukuru na Solo. Shukuru bwana, mimi nina swali langu moja. Nataka uniambie hivi duniani kuna sayari ngapi?
Sali kama saba sikosei.
Kama 7. Unaweza ukanitajia hata moja tu?
Kwa kweli hapa siwezi kujua hata moja, lakini nazijua kama saba.
Oh no. Unazijua kama 7. Kwa hapa hapa duniani.
Kwa duniani hapa.
Ah, mwanangu umetisha kinyama mwanangu na Solo. Umeishi yani kibingwa. Zipo 7 hapa duniani. Kwa hiyo tujitanue mwanangu.
Eh?
Tujitanue na masali yetu.
Eh, tujaribu kama swali yetu.
Haina noma mwanangu, fresh. Pamoja na Solo. Na Solo amesema kuna sayari 7 hapa duniani. Tuendelee kuishi nazo na sisi tunavimba na masayari yetu. Unaitwa nani?
Naitwa Lamela Mnazalenga Wanchope.
Au sio Wanchope?
Lakini la kawaida Saidi.
Saidi.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji kipande hichi Mwananyamala A.
Kama kawa mwenyeji.
Fresh. Bwana mimi na swali langu moja. Unajua kiuhalisia kuna sayari 9. Mimi nataka uniambie duniani kuna sayari ngapi?
Sayari 9 kiuhalisia.
Ndio.
Bwana, mambo tabidi sasa yatajika usomi zaidi, sinajua bwana. Lakini mimi naona ukisema duniani kuna sayari moja.
Moja. Nitajie moja ukiachana na jua.
Ukisema najua ni dunia. Ni dunia.
Ni dunia. Ah, kwa hiyo ukiweka na jua hapo zinakuwa mbili, uongo.
Tunaingia yale mambo ya the sun the star, au sio?
Kama kawaida mwanangu. Umetisha kinyama mwanangu. Fresh mwanangu. Wadogo mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Unakujua kama nani?
Harubu.
Harubu. Bwana Harubu, mimi na swali moja. Najua unasoma, si ndio?
Ndio.
Mimi na swali moja. Hivi duniani kuna sayari ngapi?
Hakuna sayari.
Hakuna sayari. Dunia ni nini?
Dunia. Yaani gimba ambalo watu wa binadamu viumbe hai wanaishi.
Gimba ambalo viumbe hai wanaishi. Kwa hiyo ukiachana viumbe hai, gari na lenyewe ni kiumbe.
Eh.
Kwa sababu linaishi.
Gari sio kiumbe.
Sio kiumbe.
Eh.
Umetisha sana mdogo wangu. Chao. Nadhani tumeona watu wengi walikuwa wakijilambwata na kupiga vigelegele na shangwe na kuanguka kwenye swali jepesi. Hapa ndo tamati ya kipindi chetu cha Bongo na Bongolala. Swali lilikuwa linasema kuna sayari ngapi duniani? Na watu wote uliona waliolala wamelala na wabongo wameamka. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Maana Mwizi Anko Yusufu, The Lily Genius. Ciao.